And having an amazing exclusive with the one and only one of Kenya's funniest comic acts, the one and only Mulamwah. Bro, who do you look up to?
In terms of what?
Comedy. Nani manze uliwasemanga, manze, ningetaka kuchapa show kama ya mse?
Mimi in terms of kama longevity, mse kama Eric, jamaa amekuwa ameuza kila kitu from vijiko tu mashamba yani.
Hey, Eric manze, Eric has, hey, Eric mimi mushu kwa ile siku kama Yesu anakuja kesho.
Ai.
Eric anapata hiyo content ya kuadvertise venue.
Eric hawezi kataa pesa, mko na 400 bob. Usiambie mtu, usiambie mtu. Leta. Jimmy, Jimmy, shoot hiyo kitu. Na Eric like work rate yake iko juu, alafu ni mse amekuwa for the longest time from huko nyuma, ame evolve from TV to what to online to what to everything, like if it's each and every place.
Back in the days, yes.
So naweza sema mse kama huyo ni mse naweza try kutrack hizo footsteps at least ujue vile utakaa kwa game for quite some time.
Consistency.
Huku nje kuna wengi like internationally kuna kina Dave Chappelle, kina Kevin Hart, nani wana film ma arena, ma stadium, msee anapiga 1.5 hour stand up.
What do you think is the problem with us? Why is it that we cannot fill up Nyayo Stadium?
I think ni woga tu. Ni woga, alafu sasa hatujapatia watu reason ya kubelieve in us. You know these people, they just need proof that tukikuja we will get value for our money.
Value for money.
Yes. So hiyo ndo kitu hatujawafanyia bado. Pia si tuko na downfall on our end. So tukiweza sema tunaanza kuzifanya, we grow from the 5 minutes we used to do. Unajua watu wamezoea comedy ya dakika 5, 10, mtu ashatoroka stage.
Dakika 5 bana.
Thank you Nairobi, unaona?
Pale kani.
Mistari zikiisha inakuanga tu thank you Nairobi, inakuanga karibu sana. Thank you Nairobi.
Okay.
Hata kama uko Kisii, thank you Nairobi. Na ushaenda. What do you say? Unaona? So inafaa tuanze kuzoea at least kitu mrefu, tuanze kuleta content tofauti, to tackle viwanja mingi. Satire can come from so many places. Like kiwanja ikuwe kubwa, isikuwe tu ni about unajua sisi Waluhya kwetu ni sisi wa Kisii nini, ikuje ikuwe like kitu mtu mwenye ako TZ anaweza watch na akafanya nini, akaiconsume.
Akacheka as well.
That's how those people fill stadiums. Utapata watu wameenda hiyo stadium hata si wa hiyo country. Somebody has traveled from South Africa to New York kuwatch Dave Chappelle.
Na amejaza.
Because kitu Dave Chappelle anasema mtu wako Kazakhstan atacheka. Unapata? So tunatry kuandika kitu yenye ni universal. That's how we will I believe that's how tutaleta watu wengi kuja kutu watch, tutoke from to clubs tudogo to arena tudogo tuingie paka sasa those stadiums. It's something that can be done.
Moving away from comedy, moving away from all that, your kind of music. Ni artist mgani sema zero na sahi mazee huyu mtu anafinya. Huyu mtu anafinya hii kitu bwana. Nani sasa unaona?
Hapa Kenya bana, mzee Bien. Huyo jamaa ni legendary. Like, hey, manze, hata hujapona from this ushapigwa na hii. Haujapona kutoka kwa hii ushapigwa na hii. Umweke na nani bro? Huyo mtu ataoshwa tu any day.
Ako pale ndani.
Ikuwe ni Mario come here, viboko zako toka. Nani next kuja mata come here.
Kula yako matata.
Toka. Nani next? Leta nani? Unaona like ni jamaa anapiga kazi vibaya sana na mistari zake zina relate na kila mtu. From mbwembwe huko akianza kusumbua mpaka saa hii. Catalog ni refu, hata sijui ukimbuka ataimba gani.
Utaimba gani?
Unless ni one week. Bure mwezi maliza hiyo catalog too much.
So sema Bien for you, Bien is the guy.
Bien for me in Kenya is really doing it. Huku international mi ni fan wa Fally vibaya sana, Fally Ipupa in terms of lifestyle, vile anapiga luku, vile anatembea, utamwona tu kwa maballon d'Or wapi, like ile status amejiwekea.
Ah, nice.
Msee kama Burna Boy, like ni wasa wanapiga research hawalali. Juzi Burna ametoa remix na jamaa fulani from Haiti. Haiti wewe ukisikia unasikianga tu ni ma earthquake, floods.
Huko ni earthquake na Wyclef Jean peke yake.
Haujui kuna wasanii huko wanoma. So jamaa ampiga remix moja hapo inasumbua internet vibaya sana na msee wa Haiti, na ameimba na hiyo lugha ya huko.
I like napenda hiyo analysis.
Yeah, so hiyo vile wasa wanapiga research, wanajaribu kutackle the other parts za world zenye hatuja tackle. Hiyo ndo inanionyeshanga msanii manze anajituma. Like ni collab kuona ikikuja, but here it is.
Nice one. The other day tuliona, and I would also want to pick your mind on it. And just even just to put a cap on it. You dress really nicely in terms of brand. You're very neat, nice, ukichapa official, ukichapa official poa.
Kuna wasanii at times wanavaa kama dem. Uliona juzi Tumbili alituvalia skirt.
Alipiga dress yake hapo sidiria, hata ndani nashuku kuna kamba. Kulingana na vile alikuwa anatembea akitoa lunch, lazima alikuwa amepiga kamba huyu jamaa. Tumbili. Ai. Tumbili sijui anatoa inspiration wapi.
What is your message to Tumbili?
He is living up to his name actually.
Monkey business.
Monkey business. Eh?
Would you ever dress like a woman?
Ah, no. In fact tuliweka bet na Butita around 4 years ago.
Eh.
Tukasema 100,000 kwa mse atavaa kama demu wa kwanza. Yani ukivaa kupate ni so. Umeona? Tumebaki wachache like comedians who have never dressed as women. Hatufiki 5 hata ukicount. Tuko wachache sana and it's very difficult in this Kenyan market to create content as a male character. So inafaa wa respect you. Ukiona mtu amevaa kama dem amepata 100K views na mwingine amevaa kama mwanaume amepata 5K, huyu wa 5K sasa huyo ndo mwenyewe. That's the real guy. Because huyu siku ile atavaa dress basi ni 80 million. Unapata? So but kila mtu ako na nini yake, inaitwaje? It's a free world, right?
Craft yake.
Craft yako vile unafikiria vile itakulisha, you do that. We don't have any. Ni vile tu unaweza sema mi sikulangi kuku, mwingine atasema mi sikulangi nyama. Sasa si ati ukasirike juu msee akulangi nyama na wewe unakula, ni preference. Ukienda China wanakula snail, usiwatusi mbona mnakula snail? Hata wewe unakula kumbe kumbe huko Kakamega, si ndio?
Ni ukweli.
Ukileta watu wa Chongqing huko watashangaa unakula nini hizi?
Ni kama kuna mtu anajaribu kutuambia ni nini ulikula China.
China niulize nini sikula kwa sababu buda huko machura.
Okay, ni nini hukukula? Ni nini hukukula?
Huko nilikula snake, nilikula python.
Ah.
Unajua hizo hoteli unauliza what's remaining, we have python head.
So were you told before eating or after?
No. No, mimi kwanza kitu ya kwanza walileta ilikuwa pilau. Unapata? So hii pilau ukiipiga unasikia kuna vitu ngumu ngumu ndani. I'm like, what is this? Kuuliza wakaniambia ni snail, sijui Colombian. Mimi sitaki kujua ni ya wapi. Bora ni snail kwanza. Ish, hii hapana. But ilikuwa tamu, sikutema, nilimaliza yako kabakuli, unaona? Nikakuisini kuzika baya akipika vizuri. Sasa kuna ingine hapo ilikuwa imechemushwa iko na supu vizuri. Unajua ile supu red red na kuita top layer.
Eh.
Sasa mimi nikaenda kupakua hivi niweke kwa mchele.
Katopare kazuri.
Manze kichwa ikatoka.
Ah.
Chura buda. Kidogo miguu zikaongezeka. Alafu unajua wanakuangalia, wanasema this is the favorite cuisine. Huwezi weka chini, it's a taboo in
Hata wewe bro.
It's a taboo.
Na ushaini chura.
Manze imetoka ndio hii tu. Unabidi tu uweke. So nikakula steak ya kwanza, ya pili, nikajiongeza chura ingine.
Ah.
I was like kama haitaniua then why not?
So bro ulikula chura.
But kuna vitu worse than those two. Wanakula kila kitu, umbwa ziko hapo, hot dog. Umbwa sasa ukisikia hot dog sasa hizi ni za ukweli.
Ati kidogo.
Ziko mpaka na kichwa, ziko tu hapo hizo. Like hawa sawa, hakuna kitu wakuli, mchanga maybe tu. Wanakula kila kitu mpaka panya.
Of which we never know. Maybe in the deepest of the villages.
Mpaka panya, yani everything. Like unajua ni wengi. So wanakula kila kitu. Ni kama siafu yani, hey bana. Hawa jamaa wanakula everything. Unaona? So but it was a good cultural exchange program, I can say. Tembea uone mengi.
No, I should be doing China in the course of the year. Of course, after doing UK as well.
Hey, hey, hey.
Na retire on a high. I'm retiring from comedy on a high. Juzi kulikuwa na, and I really want to pick your mind on it.
Yes.
Savara akatokea akasema, Otile is the most laziest artist.
Wanaiga swaga like it. Napiga Gucci ama Prada. Otile. Otile tuko na history na yeye sana. Huyu jamaa.
Anapiga swaga.
Napiga swaga like it. Obize. Lakini ni jamaa moja talented. Hata nikikuja leo nilikuwa nasikia ngoma yake na Baraka the Prince. Like Otile ule Otile, sijui kama unanipata. Ni jamaa ako sawa, branding anajua kujiweka vizuri, utampata kwa mambo mingi. Hakuna picha ya Otile yenye si safi. Hakuna picha ya Otile ati ameparara tu kwa mahindi amekaa sijui anaanika maharagwe. Hakuna. Otile anakuanga msafi full time na nguo mpya each and every time. Kuna time tulipatana naye theater nikianza, alikuja hapo akapaka hapo, alikuwa na bima fulani safi, so nikaenda kupiga picha. Nikamwambia Otile, can we take a selfie? Nilikuwa nimeparara, unajua sasa msanii anasafa buda. Nguo si ati sasa.
Hiyo ndio ulikuwa unakaa Mulamwah. Ulikuwa na Mulamwah.
Hey, we.
Eh?
Nikamwambia tunaweza piga picha, sawa, akachukua tukapiga selfie. Sasa nilikuwa napea mtu atupige full. Akaniambia bro, tushapiga selfie lakini full wapeleka wapi? Alikataa. Ni jamaa anajua kuchunga brand yake because anajua ameitwa wapi anapeleka wapi. But in terms of sasa hivi vile anadu, I believe kuna venye amepanga ama kuna style yake anafanya because he himself said anafanya music for himself, not for people. So anafanya kufulfill maybe, unajua ashaendesha Range Rover, ashafanya nini mabiashara. So msanii akifikanga hapo kulala naye inakuanga rahisi sana.
I hear you.
Ushanunua Mercedes, ushajenga, so you are like na shoot ya naunda ngoma kali ya. So yeye ako kwa success zone, is good.
So
So he's doing it just to fulfill.
it's good.
Yes.
Steve Simple Boy?
Steve sahii si simple, ni jamaa complicated sana. Nilikuwa naye jana. Alikuwa amevaa koti ingine ananiambia ni XUK. Unajua? Steve, big shout out to Steve mzee wa Mitulinga Dragon.
Mzana tuli.
Nilikuwa namuuliza wewe unatega wapi mayai because Dragon hutega mayai. So Steve is doing good, but saizi amekuwa comedian sana. He's not producing the bangers, but iko sawa. Kama ni hapo anakulia, then unajua kila mtu anaanzanga kama kitu ingine. Unaona? Kila mtu anaanzanga kama alianza kama meme, akakuwa musician. Sahii ni comedian. So hata
Anaeleza kama hiyo haijanipita.
Alianza kama
Steve alianza kama mimi.
alianza kama meme akazunguka sana, akakuwa msanii. Alafu sasa vitu zingine zikafuata. So ni mjama mwenye pia na yeye anaendelea kujipata kwa industry vizuri. Kwa industry yuko, but in terms of monetary, in terms of brands ndio ameanza kuingiza makucha. So unapatanga mtu ni dancer anamaliza kama DJ Slice. Huyu Slice hata labda alikuanga fundi wa redio, kajipata kwa kumbe talent yake ni kwa mixer. Unaona?
Kwa mixer,
Na jina alipata asubuhi ya kunywa chai.
eh. Slice.
Slice. Kaona hii idea ni kali.
Eh.
So that's how people start and they metamorphosize into different.
Into different attributes and characters.
Yes.
As we finish the interview, we are doing one of the biggest stand-up comedy shows.
Yes.
When is the date?
The date is 4/20, April 20th, yani.
420.
Yeah.
April 4, April 20th.
April 420.
Jehovah.
Hiyo ni 420. Wale wa 420 wanajua what 420 is all about. So itakuwa deadly sana.
Eh.
Ni yangu ya kwanza because most of the time nimekuwa nikipiga shows imekuwa za 5 minutes, 10, na nini nisaidie stage nifanye hivi na hivi. But this one we shall have enough time. It's called Let Me Explain. Like Mulamwah ni mtu watu wamejaribu kupeel kujua more about him, but they have not been able to know better. They have not been able to know why some things happen, why he does some things. So hiyo day itakuwa tuna package hii kila kitu into a comical vibe. Vile mpaka nilikutana na mama hii Nairobi. Unajua nilikutana na mama.
Ukutana na mama?
Hey.
Mulamwah umekuwa na mama?
Kumbe vitu tunafanyanga madem pia nao ukitekwa unafanyia. Nilipatiwa t-shirt kubwa imeandikwa RIP Shosho nikapiga na kinyasa ingine. Na kinyasa ingine unafunga makamba mpaka hapa. Unajua? Eh? Hizi story
Huyu mama alikuwa how old? Usipatane story yote, alikuwa how old?
Kukuwa how old sana.
Eh. Ah.
Alikuwa tu hapo hapo makamo nini nini.
Waka makamo.
Wa makamo.
Hayati, karibia hayati.
Unajua sasa akikuacha kwa nyumba unaanza kujipima makoti zile zenye unapata hapo, unaanza nini gani makiatu nini. Una feel at home. Ukisikia msee wa delivery unajificha chini ya kitanda because huwezi jua nina. Akikuja oh ni wa makaa, sawa. So it was an experience ingine noma sana and nitakuwa nawapigia story kama hizo. Najua hizo wasee hawajui, hawajui.
Eh.
Hiyo siku mtakuwa mnazipata kwa stage vile kulienda
Beautiful. So 420, that is on April 20th.
20th. Actually ni weekend ya Easter, so come have fun, yeah.
Literally, yes. At the Kenya National Theatre, of course. So please make sure you're there. Go on Mulamwah's digital platforms, of course, to get all the details and how you can actually buy the tickets as well. All of us are going to be there supporting and promoting local talent. So see you there on the 20th of April this month. Starting from what time?
Tutakuwa tunaanza gates open 5. Kutakuwa na opening acts from 6. Main show starts 8. Give it 1 hour, we shall be done. So maswali mmekuwa mkiniuliza like watu wananiulizanga Mulamwah, What's the biggest problem of having two baby mamas?
Yes.
Mi huambia the biggest problem of having two baby mamas is getting the third one. Anyway, 420.
You never know. He could be coming out of the closet that he's about to marry a third wife. Is there trouble in paradise? That's the question we're going to be asking ourselves. So please, on the 20th of April, gates open at 5. He gets on stage at 8 in the evening. Make sure you're there. That is our take home. How do you handle two wives, two baby mamas? Get a third one. See you again next same time.